Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wasahbihi wa mawala wa ba'd. Ikhwan, leo nataka elezea mambo. Wenzani, kuna watu muhimu sana katika haya maisha yetu tunaokuwa tukiishi. Watu hawa huenda wakawa labda pengine hawapo active kifalme, hawana ufalme mkubwa, hawana makuburi, hawana makalama, lakini kwa namna moja ama nyingine ni watu muhimu sana katika maisha yetu. Yawezekana hata wewe umo. So nitaelezea hizi dalili halafu utajua humo ama haumo, na kama humo, je, haya husababishwa na nini? Je, wewe ni nani na kadhalika. Bismillah. Dalili ya mwanzo, ukiona mtu mara nyingi wewe ukikaa katika maisha yako ukimkumbuka mtu, utakapomkumbuka mtu aidha unampigia, yani ukimkumbuka mtu ambaye umemiss au umemtaja, basi mtu yule anakupigia simu au anakutumia ujumbe wakati huo wewe umemkusudia, yani kabla hujampigia au kabla hujamtafuta yeye akutafuta, amekupigia simu au anakujia, basi tambua wewe ni miongoni mwa watu muhimu na pana kitu ambacho kipo ndani yako. Lakini mtu aina pili, ukiona unakuta pesa kwenye mfuko ama kwenye mkoba bag, ambayo wewe pesa hiyo hujaiweka, ukikumbuka hujui lini uliiweka, unakuta tu pesa, basi tambua wewe. Na hata ukiulizwa kwa majirani au wale watu ambao mpo nao, wanasema sisi si ya kwetu hii pesa, basi tambua wewe ni mtu muhimu na una kitu cha kipekee katika maisha yetu. Lakini pia ukiona ni mtu ambaye unaaminika sana na watu au unaaminika kiwepesi, ukiangalia muonekano wako unatafsiri njaa, muonekano wako unatafsiri shida, lakini mtu anakupatia pesa zake umuhifadhie, au mali zake za msingi, au mtu anafunulia kifua chake, anakupa siri zake, mambo yake ya siri, eza ya ugonjwa anaumwa, au mambo ya mali, siri ambazo hata watoto wake hawaambii, au mke wake au mume wake, anakuambia wewe, basi tambua wewe ni mtu wa pekee na una kitu kipo ndani yako, na nitakuja kukisema mwisho wa video. Una kitu cha muhimu sana. Wewe ni kijana rijari, damu inachemka, lakini mtu anakuachia mkewe, anakuachia watoto wake. Au wewe ni binti, damu inachemka, mtu anakuachia mumewe, anakuachia watoto wake, na wala hana shaka. Basi tambua wewe una kitu cha kipekee kabisa. Lakini pia dalili nyingine, ukiona mtu uko na yakini kwamba ipo siku utafanikiwa, yani unaamini kwamba one day yes, haujalishi kwamba una elimu gani saizi au wapitia maisha gani, lakini unaamini kwamba inshallah ipo siku mimi nitafanikiwa tu, iwe isiwe. Yani jambo hili hauhitaji kuaminishwa na mtu, kuaminishwa na mganga na mzee na kijana. Wewe waamini tu kwamba ipo siku mimi nitafika sehemu fulani, nitafika nchi fulani, ipo siku mimi nitatembelea gari fulani, ipo siku mimi nitamiliki uchumi kiasi fulani, au nitafika stage gani ya maisha. Yani hilo uko tayari kulivulia hata nguo au kujipigia hata kiapo sehemu. Yani wewe unaamini kwamba ni mimi hili naona kabisa, maono yangu yananiambia ipo siku nitafika mahala fulani, basi tambua wewe uko hai na una kitu. Lingine la muhimu kuweza kulizungumzia, ukiona wewe hupendi mambo ya makelele, mambo ya fujo fujo, hupendi shida shida, unapenda kukaa sehemu za utulivu, na ukikaa na mtu mwenye makelele, mwenye kukusumbua, uhisi kichwa kinauma, tambua wewe uko ni mtu wa kipekee. Lakini pia ukiwa ni mtu ambaye unaitwa mchawi, unaitwa mchawi lakini wewe hata uchawi hujui, unaitwa mganga, wewe uganga hata hujui, lakini watu wanakuelezea shida shida, bwana mimi nisaidie hichi, bwana mimi nisaidie kile. Ah, wewe mchawi unamwonaje wewe? Wewe achana naye kabisa. Wanaogopa vitu vyako, wanasema wewe mchawi, wewe hata uchawi hujui, wachawi huwajui, mganga humjui, waganga huwajui, uganga haujui. Tambua una kitu cha kipekee yake na lazima ujipige kifua namna hiyo. Lakini pia ukiona ni mtu ambaye unaogopewa katika mitaa au katika ofisi, yani wewe watu wanasema ah, huyu usalama wa taifa huyo, ah, huyu kitengo huyo, unamwona hapa tunakaa naye huyo mtu mdogo huyo. Kumbe wewe huna hata lolote, huna hata ujumbe wa mtaa, au hujawahi kumiliki cheo chochote toka uzaliwe, hata ule umontres na umonta wa darasani, ule umonita ule wa darasani haujawahi kumiliki, hata ukaka mkuu wa shule hujawahi kumiliki. Lakini watu wanasema ah, yule kitengo. Yaani wanakuogopa ogopa kwamba ah, yule na kitengo sile, yule ndugu zake wanajeshi, au ah, yule mjeda yule usalama wa taifa, utamwona yuko tu hapo yule, kuna ah, Watu wana kazi zao, kwa ni yule mwenzetu yule. Kumbe wewe una lolote mwenzangu na mimi, si wewe hata hamna ndugu yako hata ambaye tu balozi wa mtaa lakini watu wanakuogopa. Tambua una kitu cha kipekee yako. Lakini pia ukiona ni mtu ambaye unapewa majukumu mengi hata kama una uhitaji, especially kwamba hata uombe ruhusa kazini kwamba jamani, mimi naomba ruhusa labda na majambo ndani nikayafanya au naumwa, lakini japokuwa umeruhusiwa, lakini kule kule nyumbani utapigiwa simu upewe majukumu. Yaani wanahisi bila wewe kama ofisi haiendi au jambo haliendi. Bwana vipi hapa bwana, fanya uje bwana, hivi jambo fulani likoje, utafanya hivi, majukumu yanakujia kule kule ulipokuwepo, na hali ya kuwa wewe umeomba udhuru, umeomba ruhusa, umeomba likizo kwamba bwana na moja mbili tatu, lakini bado utafuatwa mpaka kule. Tambua una kitu ya tena cha kipekee special kikubwa kabisa. Lakini pia ukiona ni mtu ambaye huna shaka, yani ukitilia jambo nia, ukalivulia njuga jambo, basi litafanikiwa. Yani ukisema mimi nataka nimuone rais, nataka nimuone rais mfano Samia au Rais Ruto au Paul Kagame, nataka nimuone, au Yoweri Museveni, nataka nimuone, yani ni utamuona. Yani wewe jambo ukilivulia njuga lazima lifanikiwe, na ukisema hili halifanikiwi, ah, hilo halifanikiwi mpenzi. Ah, ukisema sasa ni nafanya basi, usijui kama nafanikiwa kupata. Lakini ukitilia jambo nia, kwa mimi nataka mpaka muda fulani ninunue gari, mpaka muda fulani ninunue nini, linafanikiwa, basi chambua wewe ni mtu wa kipekee, especially special people, mtu wa kipekee. Lakini pia ukiona wewe mchana wacheka, usiku walia, yani unapitia pitia mitihani mitihani, mchana unacheka, usiku umelia, usiku umelia, mchana umecheka, usiku umecheka, mchana asubuhi umelia, basi tambua wewe una kitu cha kipekee. Za ahaba Allahu qauma ibtarahum, especially mambo kama hayo. Lakini pia dalili nyingine, ukiona wewe katika maisha yako haupate watu sahihi wa kushirikiana nao katika kazi au katika mapenzi yale mahuba mahuba yale, upate mtu sahihi. Ukimpata mtu anakuzingua, lazima akupige na kitu kizito. Ukimpata huyu mwanamume anakupiga na kitu kizito. Ukimpata mwanamke huyu ukasema hapa sasa nimeteremsha pumzi, kumbe ndo kwanza umeanza matatizo, unashangaa shida zinakuwa hivyo. Sasa hizi especially hizi masala hizi, tambua kabisa wewe una kitu kikubwa kipo ndani yako. Lakini jingine nasema, ukiona waona aibu wewe kujidhalilisha dhalilisha, kuombaomba. Unajua kuna watu shekhe wametokwa na haya sasa huku pwani kuna mtu ambaye yeye anakuomba asubuhi, anakuomba mchana, anakuomba na usiku, yani haoni hata aibu, hana hata haya, yani hata kujishtukizia ile kwamba mimi naombaomba sana. Yani unajua binadamu ndivyo walivyo, anaweza asubuhi akakuomba, mchana akakuomba, jioni akakuomba, kesho akakuomba, ana haya huyo. Lakini ukiona wewe unapata haya, hata kama ni mtu una haki naye, labda ni ndugu yako, kumuombaomba ile, kumsumbua sumbua, hata kama wewe unamsaidia, wewe unamsaidia, lakini kumuomba wewe unamuonea haya, unaona aibu kujidhalilisha. Yaani wewe kuomba kwako ni dharura au ombi ombi tu, nisaidie, eh bwana, nitumie, nipatie. Basi tambua wewe una kitu cha kipekee kipo ndani yako. Hata kama ulikuwa hujui, mimi Alhabibi Yahya ndo nakuthibitishia, na wallahi uthibitishaji wangu mimi wa haki, inshallah utafanikiwa. Sasa ukiona wewe huna ile ombaomba, na mtu ukimwomba unatafuta mbinu 200, ni muombaje? Mbona yeye anakuomba kwa urahisi tu, anakujia tu mkavu mkavu tu, wewe mpaka utafute miwani ya kuvaa ili ukamwombe. Kwa hiyo unatafuta mbinu kama 200, unaweza kuzipigia kula. Sasa nikamwombe mbinu ipi hapa? Sijui nimwambie hivi. Wewe una kitu cha kipekee yake, tena kikubwa sana. Una kitu cha kipekee tena ni kikubwa sana. Min alladhina yastami'una.